Naam, karibu mtazamaji wa Simamia TV. Mimi ni Mwafrika na kipindi ni Mjadala. Nipo na mchambuzi wetu wa mara zote Uncle G ambaye amekuwa akitupa uchambuzi yakinifu kabisa. Uncle G, mambo vipi?
Mimi niko poa.
Naona siku imekaa vizuri kabisa.
Mm.
Okay, asante kwa wale watazamaji ambao wameendelea kufuatilia vipindi vyetu, lakini niwaambie muendelee kutufuatilia. Lakini leo tuna mada konki kabisa, lakini kuna habari hapa ambayo tumeipata tukasema tuifanyie mjadala, na hii si nyingine ni kuhusisha wafungwa kupewa au kupata likizo, na ni wale wafungwa ambao wanakuwa na kifungo cha muda mfupi cha miaka michache ambayo isiyozidi miaka 3. Ila nikusomee kwa ufupi, alafu baada hapo Uncle G atupe uchambuzi hapa kwa maoni yake analionaje hili. Inasema hivi: wadau wa mahakama mkoani Kigoma wameazimia kwa pamoja kuanza kutekeleza adhabu mbadala kwa wafungwa ikiwamo kutoa likizo kwa lengo la kuwawezesha wafungwa kuandaa maisha nje ya kifungo na kuishi karibu na familia zao huku wakiendelea kufanya kazi za maendeleo. Yaani kwenye kifungo chao wanafanya kazi za maendeleo. Naamini Uncle G hapa nikimaliza atatuchambulia. Lakini wamesema adhabu mbadala kwa wafungwa ikiwemo pia kupewa likizo itahusisha wafungwa wenye vifungo chini ya miaka 3. Yaani chini ya miaka 3 namaanisha miwili, moja, miezi kadhaa huko inakuwa poa. Adhabu mbadala hiyo ndio imewekwa hivyo, lakini wamesema adhabu hiyo kwamba itasaidia kupunguza msongamano wa wafungwa gerezani. Kupitia mkurugenzi msaidizi wa idara ya huduma za uangalizi Wizara ya Mambo ya Ndani nchi Charles Nsanze, ambaye amesema kuwa hatua hiyo itasaidia wafungwa kuzoeana na familia zao na kujiongezea kipato na kutoka vifungoni wakiwa tayari na mahusiano mazuri na familia zao. Lakini nikimalizia kwamba kabla ya kumpitisha Uncle G hapa atupe maoni yake kwamba kwa upande wake afisa mhifadhi wakimbizi wa shirika la kuhudumia wakimbizi yani UNHCR amesema mkoa wa Kigoma ni wa mkoa wa Kigoma huyu bwana Bi Rehema Msami amesema mambo hayo pia yanatokana na wameomba pia wafungwa ambao ni wakimbizi kuwa sehemu ya mpango wa vifungo mbadala kulingana na sheria inavyoelekeza. Uncle G, na mimi umenisikiliza vizuri hapa na mtazamaji pia atakuwa ameelewa, lakini tunataka kusikia maoni yako na uchambuzi wako kutokana na hiki, hususan kwa wafungwa ambao wana kifungo chini ya miaka 3 kupewa likizo ya kwenda kwenye familia. Yaani kama wanafunzi, yani akisoma baada wanagawa likizo wanatulia, baadaye wanarudi shule mpaka watakapomaliza muda wao. Unalizungumziaje kwa upande wako?
Mimi kwanza kama mchambuzi naweza nikasema hii ni hatua nzuri sana kwa taifa letu la Tanzania, sio kwa mkoa tu wa Kigoma, kwa sababu hili tunaona limejiri Kigoma, lakini nadhani ni swala ambalo kama taifa kulingana na hatua ambayo tumeipiga tulipofikia tunatakiwa kuwa mahali hapo, kwa sababu ukija kuangalia ni kwamba kule gerezani kuna mambo mengi sana. Kuna watu kwanza ambao unakuta wamefungwa kihalali na kuna watu wamefungwa kwa hawana hatia. Hivyo vitu vipo kwa sababu tuna shuhuda watu ambao wametoka magerezani, mtu anakuambia bwana, mimi tu kesi ilivyoenda mahakamani kuna mazingira tu yalitokea nikajikuta labda nimetoa maelezo tofauti nikajikanyaga nikawekwa ndani na sababu nyinginezo. Kwa hiyo ukiingia magereza mengi ni kwamba yana watu wengi sana, kiasi kwamba inafika hatua hata kwenye magereza nafasi zinakuwa hazitoshi. Kwa hiyo adhabu ya kwamba adhabu mbadala ambayo itapelekea watu kuwa wanaenda likizo ambao ni wafungwa na baadaye wanarudi tena, hii itasaidia kupunguza msongamano kwenye magereza, kwamba mtu anapokuwa likizo, maana kile nafasi yake iko wazi, kwa anaweza kupokelewa mfungwa mwingine katika hilo gereza wakati huyu ambaye yuko likizo hayupo. Kwa hiyo inakuwa ni kama shule sasa, kwamba mwanafunzi amekaa darasani, kuna kipindi ambacho anatakiwa awe yuko likizo, lakini sio kwamba ndo amemaliza shule atarudi.
Hapana.
Kwa hawa watapelekwa likizo labda ya miezi, labda ya siku kadhaa, lakini watarudi Gerezani ili kumalizia vifungo vyao. Kwa hiyo pia naamini kwamba haitokuwa kwamba kuna season fulani ni ya likizo, no.
Mm.
Inakuwa kwamba ni random. Mtu yupo likizo, kwa kipindi ambacho yuko likizo anarudi, labda wengine pia wanaenda likizo. Kwa hiyo hii itarahisisha hata watu wapya, wafungwa wapya wanapoletwa gerezani, nafasi zipo.
Mm. Mm. Kupata na okay.
Lakini kingine pia nachoamini, kama mtu amefungwa zimebaki siku chache, alizofungwa ni nyingi kuliko zilizobaki.
Mm. Mm.
Kama ana akili timamu hawezi kukimbia, kwa sababu akikimbia ataongezewa adhabu. Kwa huyu mtu anapelekwa likizo kwa amani kabisa na anarudi mwenyewe, kwa sababu anajua anaenda kumalizia kifungo chake. Lakini hii pia itatengeneza mazingira mazuri kwenye upande wa mahusiano ya mfungwa na jamii, kwa sababu kwa sasa hivi ni kwamba mtu anapomaliza kifungo chake ni muda mrefu hajaonana na wanajamii, hajaonana na familia, hajaonana na ndugu zake.
Naam.
Kwa kinachotokea ni kwamba anarudi mtaani ile likizo, anawaona watu wanaishi naye na nini na nini na nini. Kwa ana uwezo pia hata wa kuanzisha miradi katika kipindi hichi ambacho anakuwa yuko likizo. Endapo atakuwa amemaliza kifungo chake, akirudi basi kuna kitu ambacho anacho, kwa sababu kuna watu ambao wanamaliza vifungo vyao unakuta natamani ni bora arudi jela, kwa sababu akirudi mtaani hana chochote cha kufanya na uchumi wake haupo tena, na anakuta havipo tena.
Mm. Mm. Na nakuta ndugu pia, yani vitu vingi alivyoviacha havipo tena. Mm.
Halafu inampa stress huyu mfungwa.
Mm.
Anaona sasa kwa nini nirudi mtaani? Nitadharaulika tena. Unajua mimi wakati nafungwa nilikuwa na pesa. Sasa nimerudishwa, yani anarudishwa ghafla tu, bwana kifungo chako kimeisha, nenda nyumbani kwa amani.
Mm.
Lakini vipi huku alikoenda nyumbani amani ataikuta? Kwa hiyo kama kutakuwa kuna hizi likizo, kwa mtu anapoenda anajua kumbe nikitoka gerezani nikirudi mazingira huku mtaani sasa hivi yako hivi. Lakini nyingine pia hii likizo inampa mtu kumwandaa kisaikolojia kwamba namaliza kifungo naenda mtaani. Kwa sababu kama mtu umekaa gerezani miaka miwili, mitatu, minne, mitano uko gerezani, unaporudi, trust me, lazima utakuta mtaani kumebadilika.
Mm. Mabadiliko lazima yawepo.
Yaani sio vile ambavyo palikuwa.
Mm. Ulivyoacha.
Kwa hiyo anapoenda likizo anajua kumbe sasa hivi huko kuko hivi. Kwa ana uwezo wa kuyasoma mazingira, kujijenga kisaikolojia, anaenda kwenye mazingira gani, lakini pia anaweza kujitengenezea uchumi katika kipindi hiki cha likizo, ili anapotoka gerezani amaliza kifungo chake, basi anaenda kuishi maisha fulani ambayo ana uhakika nayo ni maisha ya aina fulani.
Mm. Okay, na vipi kwa upande wa wakimbizi kwamba kuwa wanapewa wanakuwa kwenye mpango wa kuwa na nini na hivi vifungo mbadala pia unaweza ukaizungumziaje?
Kwa swala la wafungwa, unajua tunapozungumzia mfungwa, mfungwa ni mfungwa tu.
Mm.
Kwa hiyo hawa ambao ni wakimbizi wamefungwa kwenye magereza ya Tanzania, maanake ni wakimbizi ambao walikimbilia Tanzania na wameishi Tanzania kwa kipindi fulani.
Mm.
Sio kwamba hawaishi Tanzania, wamefungwa Tanzania kwa sababu wanaishi Tanzania.
Mm. Mm.
Kwa hiki kipengele au hili zoezi ni vyema na wao wakaangaliwa, kwa sababu hata wao mazingira niliyoyaelezea yale kwamba labda kutengeneza uchumi au kutengeneza mahusiano na jamii na kujua anapotoka gerezani anaenda kukutana na jamii ya namna gani, na wao inawahusu, kwa sababu tunaporudi katika swala la haki za binadamu huwa halichagui kwamba huyu ni Mtanzania au huyu sio Mtanzania, anaangaliwa ni binadamu.
Mm. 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 Okay.
Ile ubinadamu kwanza. Kwa hawa wakimbizi nao pia ni moja kati ya watu ambao wanathaminiwa na ndio maana wanapewa huduma za kijamii kwenye maeneo wanayoishi na wanatambulika, na yani ni kama mtu amekuja nyumbani kwako.
Sawa. Mm. Mm.
Anapokuja nyumbani kwako ina maana chakula unachokula naye atakula hicho hicho. Yaani mtu anaishi kwako lazima tu umpe zile huduma za msingi. Kwa hiyo hawa nao mi naona ni sawa nao wakajumuishwa kwenye huu mpango.
Lakini Angoji, kwa swali langu la mwisho tulikuwa ndo tunaenda kumalizia kipindi. Nakumbuka kabla sijatoa swali natoa kumbukumbu kidogo. Ilikopo kipindi cha utawala wa hayati JPM, kuna mfungwa alikuwa ameachiwa kwa msamaha, sio likizo, ameachiwa kwa msamaha wa rais, lakini haikupita hata mwezi au miezi kadhaa kafanya tukio tena.
Msamaha wa rais.
La ajabu. Huoni hii wanaporudishwa labda kupelekwa mtaani kwamba akakae na familia likizo, wewe unadhani haitoleta madhara yoyote?
Likizo.
Kwa sababu tunatofautiana vichwa vya akili na uelewa.
Ndio maana nilisema mwanzoni kwamba ni swala la kisaikolojia.
Mm.
Okay.
Huyu mtu sikukutana naye moja kwa moja, lakini mimi ni mmoja kati ya habari ambayo niliifuatilia.
Mm.
Unaweza kukuta ni tatizo la kisaikolojia kwamba mtu amekaa gerezani miaka 10, miaka 20, anarudi nyumbani hana chochote, hana kitu chochote, na pale mtaani uraiani amedondoshwa tu pap bwana, yaani ni kama soda umetoa kwenye friji umeweka juani, umeshanielewa?
Mm. Mm. Chochote. Okay.
Yaani umeitoa ghafla tu pap umeweka juani, maanake moja kwa moja umeitengenezea mazingira fulani. Unaweza ukashangaa hata chupa ikapasuka ikafanyaje, lakini laiti kama ile chupa ungeitoa kwanza ukaiweka ndani ambapo hapana jua, ukaiacha kwanza kidogo, afu baadaye ndo ukaiweka juani, labda chupa ingekuwa iko salama. Kwa huyu mtu unaweza kukuta aliangalia mazingira, saikolojia yake, bwana, mimi sioni hata haja ya kuendelea tena kuishi uraiani, mimi nataka niishi moja kwa moja jela.
Uraiani.
Lakini kama angekuwa anajua amepelekwa ni likizo kwanza, atarudi aje kumalizia kifungo, pia inawezekana ingemjenga kisaikolojia. Mazingira yanayokuja ni haya, basi sasa ngoja nifanye moja mbili tatu, ili napotoka gerezani nimaliza kifungo changu niweze sasa kuendelea na maisha. Kwa hiyo mimi nadhani hii itapunguza stress kwa wafungwa. Kwa hata masuala ya mfungwa labda ametoka mtaani afanye tukio ili arudi tena, au mfungwa amekuja mtaani anajinyonga.
Mm.
Hizi pia nazo huwa zinatokea. Mtu anajinyonga anaona bora tu afe kwa sababu mazingira mtaani sio rafiki kwake.
Okay.
Lakini tunaporudi kwenye swala la mtu kufanya tukio na kurudi, mimi nilishai kushuhudia mtu, ila sasa hivi ni marehemu ameshafariki.
Mm.
Ila yule alikuwa na shida ya kisaikolojia, alikuwa anatumia dawa za kulevya.
Okay.
Yaani yeye ilikuwa anaweza akakamatwa kwa mwezi hata mara mbili.
Do.
Yaani akikamatwa, akipigwa, akipelekwa gerezani, kifungo chake kikiisha, kwa sababu yaani makosa yalikuwa madogo madogo, kampiga mtu, kafanyaje, kafanyaje. Kwa maisha ya gerezani kwake ilikuwa ndo sehemu salama kwake. Kwa hiyo ilikuwa ni fanya tukio, rushwa gerezani. Yaani mtaani hakai sana, ni mzee wa matukio. Watu wa aina hii pia wapo.
Mm.
Watu wa aina hii wapo, sikatai, lakini mimi nadhani hii adhabu mbadala inaweza ikapunguza hii misongo ya mawazo. Lakini kwa watu kama hawa pia ambao kila wiki, kila mwezi yuko gerezani, mimi nadhani wanahitajika kusaidiwa kisaikolojia pia.
Mm. Sawa, mimi nikushukuru Uncle G, na kama una la kuongezea kabla tujamaliza kipindi.
Sioni la kuongezea, lakini kwa mtazamaji naweza nikaongezea kitu kimoja kwamba hawa watu wanapotoka magerezani na kuja kuishi na sisi uraiani, tusiwachukie, tusiwanyanyapae.
Kwa mtazamaji labda pia unaweza ukawa unamwambia kitu gani? Mm. Mm. Tusiwanyanyapae. Mm.
Ni watu ambao kule gerezani wamejifunza mengi. Iwe mtu amefungwa kwa kosa lake, iwe mtu amefungwa kwa mistake, kwa bahati mbaya, anaporudi mtaani ni mtu mpya, amebadilika. Kwa hiyo tuishi nao vizuri, tuwajenge kisaikolojia, wajue kabisa kwamba wanakuja kuishi na watu wenye upendo baada ya kutoka gerezani, ili wanapokuja basi wasiwe na hizo stress, kwa sababu mtu akishaona nakuja watu huyu jamaa ndo alifungwaga miaka 5 huyu, aliua mtu huyu, watu wanaanza kumkimbia, wanaanza kumkimbia, wanaanza kumkimbia.
Mm. Okay. Mm.
Hiyo nayo sio nzuri.
Inamtengenezea mazingira mabaya. Kwa hiyo tuonyeshe upendo kiufupi.
Tuoneshe upendo.
Sawa, mimi nikushukuru sana Uncle G kwa maelezo mazuri. Naamini mtazamaji utakuwa umepata kitu kutokana na mjadala wetu wa leo ambao tulikuwa tukuzungumzia ndani ya Simamia TV. Mimi ni Mwafrika kama nilivyokuambia, sikuwa peke yangu, nilikuwa na mchambuzi hapo ambaye anafahamika kama Uncle G. Unaweza kuweka maoni yako hapo chini kwa yale ambayo umeona yamekugusa, lakini kile ambacho unataka kuchangia kutokana na mjadala wetu na mada ambayo ilikuwa mezani hapa. Nikukumbushe tu kama hujasubscribe unaweza kuweka subscribe yako ili wa kwanza kupata habari zetu. Lakini vile vile Simamia TV tunatoa huduma mbalimbali kwa wale ambao wana matangazo yenu ya biashara unaweza kuleta hapa kwa namba ambayo unapita hapo, ukiwasiliana basi moja kwa moja utapata huduma nzuri. Lakini kama una shughuli mbalimbali, maanisha una sherehe ya harusi, sijui kitchen party, sijui send off, sijui yani vitu vyote, unasherehekea siku yako ya kuzaliwa, basi ukatupigia simu kwa namba ambayo unaiona hapo moja kwa moja, basi tutakuja kukuhudumia. Na tunapatikana katika mkoa wa Kagera, wilaya ya Ngara, kata ya Kabanga. Mpaka sasa hatuna la ziada. Asante.